Wakazi wa vijiji vya Shongo na Izumbwe kata ya Igale Mbeya vijijini wamefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 20 za serikali katika kila kijiji baada ya kujenga kwa nguvu zao wenyewe madaraja mawili kwa kutumia mawe na miti bila ya kuweka nondo. Madaraja hayo ambayo kwa mujibu wa wataalamu yangegharimu zaidi ya shilingi milioni 20 kwa kila moja endapo ujenzi wake ungefuata taratibu za kiserikali, yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 5 kila moja, fedha zilizochangwa na wakazi wa vijiji hivyo. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ameandaa taarifa ifuatayo.
Tumezoea kuona madaraja yakijengwa kwa teknolojia za kisasa, huku nondo zikiwa muhimu katika ujenzi wa miundombinu hiyo, lakini ni tofauti kwa wananchi wa vijiji vya Shongo na Izumbwe Mbeya vijijini, ambao pasi na kuitegemea serikali wameamua kujichangisha fedha na kutumia nguvu zao kujenga madaraja imara yenye uwezo wa kupitisha magari bila ya kutumia nondo kama ilivyozoeleka. Je, nini kimewasukuma hadi kufikia hatua hiyo?
Tulikuwa tunabeba wagonjwa toka ng'ambo hii kupeleka ng'ambo hii ambao kuna usafiri, lakini tumeona afadhali tuchimbe barabara hii, tuanzishe michango ili tuweze kusaidiwa na vyombo vya usafiri vyo vinatufikia nyumbani.
Yaani hata tukifia hospitalini usafiri tunasumbuliwa kubeba kwenye miti, tukaona ni vigumu, afadhali tuwage tunatembea kwa gari.
Sasa hivi baada ya kujenga daraja hili, hata nikiita usafiri tayari na mimi nasaidiwa kwa haraka sana.
Silaha ya mnyonge ni umoja. Nguvu zao za pamoja zimewasaidia kushinda changamoto zinazowakabili ikiwemo usafirishaji wa mazao.
Daraja hili ni muhimu kwani linaunganisha vitongoji vitatu ambavyo ni Isera, Mbushi hadi Ikeja.
Kuna mazao yanayotoka huku, toka Ikeja, toka Mbushi A huku juu. Tuliona ni muhimu sana kulijenga hili daraja.
Kwa ajili ya kutokukosa miundombinu ya hii daraja, tulikuwa tunauza bei ya chini. Kwa hiyo tukahamasishana kwamba jamani, kwa nini tuuze bei ya chini wakati sisi tuko jirani na mji wa Mbalizi?
Ujenzi wa madaraja hayo unatoa somo kuwa maendeleo sio lazima yasubiri nguvu ya serikali.
Serikali ina maeneo mengi ya kufanya kazi. Saa zingine haiwezi kafanya maeneo yote kwa wakati mmoja, lakini wananchi wakijitolea wanaweza wakafanya mambo makubwa kama haya yaliyofanyika hapa.
Na daraja hili lingetumia sheria ya serikali ya manunuzi, wala isingekuwa milioni 5 iliyosomwa hapa. Ungeambiwa hii daraja ni la milioni 100.
Ni sehemu nyingi tunahitaji vivuko kwa ajili ya vijijini. Bajeti zetu ni finyu.
Kaimu mhandisi wa wilaya ya Mbeya Edwin Magiri amesema ujenzi huo ni mfano wa kuigwa.
Kwa hiyo zile gharama sasa ambazo tunazitumia kwenye jamii sehemu zingine ambazo jamii sasa haina mwitikio, sasa ipate muda wa kuja kujifunza hapa na kujua kabisa kwamba kuna wananchi wa wilaya ya Mbeya wanaweza kujitolea nguvu zao.
Wilaya ya Mbeya ina barabara zenye urefu wa kilomita 1028 ambapo madaraja yaliyojengwa kwa zege ni 56 pekee, huku madaraja 132 bado yanahitaji kujengwa kwa kiwango hicho. Mkombe Zanda, Star TV.